Karibu tena ndugu mtazamaji, tuendelee kukupasha taarifa zilizosalia.
Naam. Wakenya wenye nia njema wamehimizwa kuwasaidia wasiojiweza katika jamii, hasa watu walio na mahitaji maalum.
Wito huo ulitolewa wakati wa mchango katika makao ya watoto ya Acts of Hope, ambapo walipokea msaada wa chakula na mavazi kutoka kundi la DDB kutoka Machakos.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo, meneja wa DDB katika eneo hilo Bramwell Anyanga alieleza kuwa mpango huo ni sehemu ya sera ya shirika hilo ya kuisaidia jamii na wasiojiweza katika sehemu tofauti humu nchini.
Aidha, alitoa wito kwa mashirika mengine ya msaada kushirikiana nao ili kuwasaidia watu wengi.
Mwanzilishi wa Acts of Hope Naomi Akoko alilipongeza kundi hilo akisema kituo hicho kimesaidia sana kukuza talanta, kwani watoto wengi katika makazi hayo wana ulemavu.
Makazi hayo yana jumla ya watoto 72 wa umri tofauti.
Today we are here at Acts of Hope Children's Home to come and put a smile on these children. We tend to give these products. It's actually food products. We have maize flour and other things.
Moyo wangu na furaha kubwa kwa sababu ya DDB, nimeona wamesimama na sisi. Tulikuwa na ulemavu mkubwa sana wa chakula kwa sababu sisi hatuna sponsor, tunakula kupitia well wishers.
Our goal is to help businesses increase app downloads, exposure in ratings to attract more users. The company has established strategic cooperation with major global social software and game operators such as YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, Global Pay Messenger, Steam, and others. Recently, due to the rising unemployment, the Kenyan government has also invited DDB to deepen cooperation to help create more job opportunities for low-income and unemployed Kenyan groups.